Moja ya sababu ya kwa nini tarehe 29 Oktoba kila mmoja wetu anapaswa kwenda kupiga kura. Ndugu wananchi, naomba tukumbuke tarehe 26 mpaka tarehe 29 ya Januari mwaka 1967 Mwalimu Nyerere akiwa Arusha alifanya kikao kilichotoa Azimio la Arusha, na lile azimio liliweka sawa misingi ya siasa ya ujamaa, ikaweka sawa misingi ya siasa ya kujitegemea. Lakini mwalimu huyu huyu, mwalimu wetu Nyerere ambaye sasa hivi ni hayati, akaweka baadaye misingi, akasema ili nchi iendelee na ipate maendeleo inahitaji vitu vinne. Cha kwanza akasema inahitaji watu, inahitaji ardhi, cha tatu inahitaji siasa bora, na cha nne inahitaji uongozi bora. Sasa ndugu zangu, ili tupate uongozi bora, ili tuwe na siasa safi, ni lazima tutengeneze mihimili mitatu ya kutengeneza dola. Na mihimili hiyo ni serikali, muhimili wa pili ni bunge, na muhimili wa tatu ni mahakama. Ndugu zangu, tukishaenda kupiga kura tarehe 29 mwezi wa 10, tutapata uhalali wa kuweza kutengeneza serikali. Maanake ni kwamba tutampata Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais atatengeneza viunga vya serikali yake ambavyo vinatokana na mwongozo wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusipopiga kura, maanake ni kwamba hatutaki muhimili wa serikali uweze kutengenezwa. Na muhimili wa serikali usipokuwepo, tafsiri yake ni nini? Hatutokuwa na bunge. Maanake ni kwamba tukikosa bunge tutakuwa hatuna chombo cha kutunga sheria. Maanake ni kwamba tukikosa chombo cha kutunga sheria, maanake hata mimi mwananchi wa kawaida ninaweza nikaamua kwenye eneo la barabara nikageuza kuwa shamba. Maanake naweza nikaamua kwenye hospitali ya kutibu wananchi nikageuza ikawa zizi la ng'ombe. Ni kwa sababu chombo cha kutunga sheria hakipo. Lakini tukikosa serikali, tukakosa chombo cha kutunga sheria ambalo ni bunge, tafsiri yake ya tatu ni kwamba mahakama haitokuwepo, kwa sababu anapopatikana rais ndo anayeenda kufanya uteuzi wa jaji mkuu, na jaji mkuu kwa kuzingatia maelekezo ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataunda muundo mzima wa mahakama kutoka ya juu mpaka ngazi ya chini. Kwa ndugu zangu, maana yake ni nini? Mwalimu alivyosema kwamba ili tupate maendeleo tunahitaji kuwa na siasa bora, tafsiri yake ni nini? Tarehe 29 kila mmoja wetu anapaswa kwenda kupiga kura. Tusipopiga kura, ndugu zangu, maana yake tunataka tuwe na nchi ambayo haitawaliki. Ndio maana tunawaomba, kwa kuwa misingi ya ujamaa na kujitegemea ilianzishwa na Chama cha Mapinduzi chini ya Mwalimu Nyerere, mwende mkapige kazi hiyo, mchague Rais Samia, mchague mbunge wenu Gulamali, na mchague na diwani wenu nani, Swidu.